الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya dhuhuri tena kwa jamaa. Kwa hakika hiyo ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubakia katika kikao cha kheri, kikao cha kusikiliza maneno ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika zama ambazo watu hawapendi kusikiliza maneno ya dini. Zama hizi kuwakuta watu wamekaa wanasikiliza maneno ya dini, wallahi watu hao wanatakiwa mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwapa neema hiyo ya kuwa na mapenzi ya kusikiliza maneno ya dini. Watu wengi hawapendi kusikiliza maneno ya dini. Kwa hiyo unapobakia katika vikao vya kheri kama hivi, kwa hakika unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tukiwa tunaendelea kukumbushana fursa ambazo ziko katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa fursa, lakini kwa wale ambao wanafahamu ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa fursa, kuna watu ambao wanauona mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kawaida, wanauacha unapita, masiku yanakimbia. Lakini anasema Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, anasema law qila li ahli al-quburi tamannau, lau walioko makaburini wangeambiwa ebu tamanini, mnatamani nini? Laqalu, walio makaburini wangeweza kusema tunatamani siku moja katika mwezi wa Ramadhani, yani tuachiwe na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kwenda kuishuhudia siku moja katika masiku ya mwezi wa Ramadhani. Lakini leo Muislamu akiwa yuko hai hivi anayaona masiku haya ni masiku ya kawaida, anaacha yanapita. Lakini walioko makaburini wangeambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ebu tamanini, mnatamani nini? Wangesema tunatamani siku moja tu, sio siku 10, sio siku 5, sio mwezi mzima, siku moja tu katika mwezi wa Ramadhani, kutokana na kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa fursa.
Zangu katika imani, masiku haya tulionayo ni masiku yenye thamani kubwa. Hata mtu anapofariki katika masiku haya, kwa hakika atakuwa nasikitika sana. Kuna wengi ambao tulianza nao mwanzo wa Ramadhani na tayari tumeshawazika. Kwa wale waliokuwepo jana tumemzika muadhini wa msikiti wa Kaloleni. Tunamdhania kheri kwamba katika watu ambao watakuwa wamepata mwisho mwema ni pamoja na yeye. Maulama wanasema dalili na alama ya kuonyesha kwamba mtu huyo amepata mwisho mwema ni mtu kufa baada ya kufanya jambo jema, baada ya ibada. Akifariki baada ya ibada, huyu atakuwa amepata mwisho mwema. Sheikh Adinani kwanza ameadhini katika swala ya subhi, akakimu katika swala ya subhi, akaiswali swala ya subhi, akafanya na ibada zingine baada ya swala. Baada ya hapo anafikwa na mauti, akafikwa na mauti pia akiwa amefunga. Hii nayo pia ni dalili ya mtu kupata mwisho mwema. Kwa hiyo ana dalili nyingi ya kwamba amepata mwisho mwema. Kwa ndugu zangu katika iman, masiku haya ya mwezi wa Ramadhani, masiku haya yana thamani kubwa. Kwa hiyo waliokufa, waliozikwa, walioko makaburini wanatamani kupata siku moja tu katika masiku ya mwezi wa Ramadhani. Lakini leo Muislamu anayaona ni masiku ya kawaida, anayaacha yanapita, hata kheri yoyote hafanyi, ibada hafanyi. Kwa ndugu zangu katika iman, katika darsa iliyopita tulikuwa tunaelezana na kutaja fursa zilizopo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tukasema fursa ya kwanza ni kufunga, na tukaeleza kwamba funga ina malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funga ina thawabu nyingi kuliko ibada zingine zozote zile. Kwa tukahimizana kwamba Waislamu wao ni wenye kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fursa ya pili katika fursa ambazo ziko katika mwezi wa Ramadhan ni qiyamu Ramadhana, ni swala ya tarawehe. Swala ya tarawehe ni fursa miongoni mwa fursa ambazo zipo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Muislamu anatakiwa kuibana na kuilazimisha nafsi yake awe ni mwenye kuiswali swala ya tarawehe, qiyamu Ramadhan. Swala ya tarawehe ni pacha wafunga, ni pacha wa Ramadhani. Kwa Muislamu anatakiwa kujitahidi kuhakikisha kwamba anaiswali swala ya tarawehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama ramadhana, yeyote atakayesimama kisimamo cha Ramadhani, yeyote atakayeswali swala ya tarawehe imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa ana iman na hali ya kuwa anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Muislamu huyu anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Sasa kama ibada ni sababu ya wewe kusamehewa makosa yako na Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni fursa. Muislamu asiache fursa hiyo, aibane na kuilazimisha nafsi yake. Wengi huwa wanaikimbia swala ya tarawehe. Watu wanapoanza kuswali swala ya tarawehe, wanaona Waislamu wanatoka wanakimbia, wanaikimbia fursa. Waislamu, fursa hii tusiikimbie. Lakini vile vile fursa hii ni vizuri Waislamu wakaiswali kama walivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani usiswali kama unavyotaka wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama ma'al imami, atakayesimama kuswali swala ya tarawehe pamoja na imamu, hatta yansarifa, mpaka imamu atakapoondoka, kwa maana ya kwamba swala ya tarawehe imeshakamilika, watu wamemaliza kuswali swala ya tarawehe, kutiba lahu qiyamu laila, Muislamu huyu anaandikiwa sawa na mtu aliyesimama usiku kucha akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nayo pia ni fursa nyingine.
Kusimama na imamu mwanzo wa swala ya tarawehi mpaka mwisho. Lakini kuna watu huwa wanakosea na wananyimwa fursa hii. Utakuta mtu anaswali rakaa mbili anaondoka, mwingine anaswali rakaa nne anaondoka, mwingine anaswali rakaa zote nane anaondoka, anasema bwana, ni kwa sababu nitaswali witri baadaye, anaondoka kabla imamu hajamaliza kuswalisha swala ya tarawehi. Huyu anakuwa anakosa malipo haya. Ili uweze kupata malipo haya, simama na imamu mwanzo wa swala ya tarawehe mpaka umalize na imamu. Hii ndio sawasawa. Unakwenda kulala, unaendelea kuandikiwa kwamba wewe uko ndani ya ibada. Sasa sikwambii kama uliswali swala ya Isha kwa jamaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla salata al-isha, mwenye kuswali swala ya Isha fi jamaatin, katika jamaa, huyu anaandikiwa thawabu sawa na mtu aliyeswali nusu ya usiku, aliyeswali nusu usiku, kwa maana sawa na mtu aliyeanza kuswali swala za suna kuanzia saa 1 mpaka saa 6 za usiku. Hizi zote ni fursa za Muislamu kusamehewa makosa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, za Muislamu kupata kheri. Lakini pia Mtume akasema waman salla subha, na atakayeswali swala ya subhi fi jamaatin, katika jamaa, kutiba lahu qiyamul laila, anaandikiwa sawa na mtu aliyesimama usiku kucha akimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zote hizi ni fursa zilizoko katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala za watu kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu kutafuta kuepushwa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika iman, miongoni mwa fursa zilizoko ndani ya mwezi wa Ramadhan ni fursa ya kuiswali swala ya tarawehe, lakini iswaliwe kwa maelekezo na kwa mafunzo. Ni kumfuturisha mfungaji. Katika hadithi ya Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man fattara saiman, yeyote atakayemfuturisha mfungaji, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa anayo yeye mfano wa ujira wake, mfano wa thawabu zake alizozipata katika mwezi wa Ramadhan, alizozipata katika siku hiyo. Ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'un, isipokuwa yule mfungaji hapunguziwi chochote katika ujira wake wa funga. Rawahu Tirmidhi. Katika hadithi hii yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man fattara saiman ay at'amahu, atakayemlisha mfungaji, hina wajaba al-iftari, pale ambako kuna muwajibishia yeye kufungua, muda wa kufuturu umeshafika, akamfuturisha, akamfuturisha kwa tende, akamfuturisha kwa maji, au amempa chakula akala baada ya kufuturu, mtu huyu anapata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kana lahu mithlu ajri hadha saimi, mtu huyu anapata ujira na thawabu sawa na thawabu za mfungaji huyu. Kama mfungaji alipata thawabu 1000 katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, na wewe uliyemfuturisha unalipwa thawabu 1000 na Allah subhanahu wa ta'ala, pasina yeye kupunguziwa ujira wake. Ghaira annahu la yankusu min ajri saimi shay'an, isipokuwa ujira wa yule mfungaji, thawabu za yule mfungaji, ujira wake haupunguzwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Likilaihima ajrun, wote wawili watakuwa wana malipo. La yaakhudhu hadha min hadha, hakuna anayechukua malipo ya huyu au huyu achukue malipo ya huyu, kila mmoja analipwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Fadhila za Allah ni pana, thawabu za Allah ni nyingi, malipo ya Allah hayapungui. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii alhathu ala it'ami saimi, kuna mahimizo ya kumlisha mfungaji. Ndugu zangu katika iman, katika kulishana chakula, ibada hii au jambo hili linaweza likakuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anawaambia maswahaba na ndio kuambiwa sisi. Mtume anasema ayuhan nasu, enyi watu, afshu salama, toleaneni salamu, salimianeni, wa at'imu ta'ama, na lishaneni chakula, wasilul arhama, na ungeni udugu, wasallu billaili, na swalini usiku, wannasu niyamu, na hali ya kuwa watu wengine wamelala, tadkhulul jannata bisalamin, mtaingia katika pepo ya Allah kwa amani. Kwa miongoni mwa mambo yatakayowaingiza watu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya kuwalisha watu chakula, na hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa ndugu zangu katika imani, Muislamu anapoambiwa jambo fulani ni sababu ya yeye kuingia peponi, Muislamu anatakiwa kulifanya jambo hilo bila kulipuuza. Kwa miongoni mwa fursa zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani, Waislamu wanatakiwa wafuturishane, Waislamu wakaribishane chakula katika mwezi huu wa Ramadhani. Usiwe ni mwenye kufuturu wewe na familia yako tu mpaka Ramadhani naisha, haujawahi kumkaribisha Muislamu au kuwakaribisha Waislamu wakaja wakafuturu kwako wewe. Wakaribisha Waislamu wawili, watatu, watano, kutegemeana na uwezo wako, ili uweze kupata fursa hii ya kulipwa malipo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama utafuturisha watu watano na kila mmoja wewe unalipwa thawabu na sawa na thawabu alizozipata katika siku yake hiyo ya funga na ibada zingine alizozifanya katika mwezi wa Ramadhani, ukifuturisha watu watano utapata kiasi gani? Bila shaka utapata thawabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, ni suna pia utakapokaribishwa futari na Muislamu mwenzako, baada ya kumaliza kufuturu, ni sunna kumuombea dua kama ilivyo katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu. Anas anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama jaa ila Sa'd bin Ubada. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuja kwa Sa'd bin Ubada kumtembelea. Alipofika kwa Sa'd, ukafika muda wa kufuturu. Mtume alikuwa amefunga. Ukafika muda wa kufuturu, fajaa bikhubzin wa zaitin. Saadi akamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam na mkate pamoja na mafuta. Mafuta ima yawezekana ikawa ni samli ya ngamia au ya ng'ombe. Almuhimu ni kwamba amemletea mkate na mafuta. Faakala, Mtume sallallahu alayhi wasallama akala ule mkate pamoja na mafuta. Thumma qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aftara indakum swaimun, katika siku hii ya leo wamefuturu kwenu nyinyi wafungaji. Wa akala ta'amakumul abraru, na chakula chenu kimeliwa na watu wema. Wa sallat alaykumul malaika, na vile vile mmeombewa dua na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuwafuturisha waliofunga. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuombea dua Saad kwa sababu ya kufuturishwa na Saadi Hivyo ni suna kwa Muislamu anapofuturu kwa Muislamu mwenzake, basi amuombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fursa ni nyingi, tutaendelea kuelezana, lakini kwa leo tutosheka na hizo ili watu waweze kuwahi katika majukumu yao. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.